Dini ya Uislamu ni dini inachunga sana amana. Umeaminiwa juu ya kitu, sikuwa mwaminifu. Hiki ndicho kitu cha kwanza ambacho tutakikosa kabla ya kiyama kusimama. Mtume anasema katika hadithi, inna awwala ma tafqidunahu min dinikum al-amana, hakika jambo la kwanza ambalo mtalikosa litapotea katika dini yenu ni uaminifu. Amana, uaminifu. Mtu milioni 5 unamwambia niekee bwana, na biashara zangu, lakini nikiziweka hizi mke wangu anachomoa chomoa, watoto wangu wanabeti sana, siamini. Kwa hiyo niekee, nimekuamini, nimekuwa nawe khamsu salawat, niekee mzigo wangu. Unazichukua katika roho yako, unasema alhamdulillah, hadha rizqun saqahu Allahu ilayya. Mungu ameniona, ameniletea riziki. Sio riziki yako hiyo, umeambiwa ni amana. Anasema alhamdulillah, Mungu ameniletea riziki, nilikuwa natamani nitapata wapi, lakini Mungu ameniona. Baadaye mtu anakuja amana yake unamrusha, au unakuambia bwana, nilizikopa zile hela, nitakupa baadaye, nitazitafuta, nitakurudishia. Sio maagano. Kwa hiyo ni kitu cha mwanzo ambacho kitapotea, na amana katika kila kitu, sio lazima iwe hela. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sio Muislamu mtu ambaye hana amana. Amana, addil amanata ila man i'tamanak wala takhun man khanak, rudisha amana. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume yalimfanya atambulikane na watu na apendeze, alikuwa akiitwa sadiqu, as-sadiqu al-amin, mkweli muaminifu. Makafiri wanampinga kwamba ni mtume, wanampinga kwamba ni rasul, lakini mtu akija pale ana amana yake, jamani, nikaeke wapi? Anamwambia nenda kwa Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo benki yao ilikuwa ni mtume. Mnaniamini mimi mtume? Nasema no, hatukuamini. Lakini ukiwa na hela yako nampelekea huyo bwana, niekee, anahifadhia. Ndio maana alipoondoka mtume kutoka Makka kwenda zake Madina hijra, alimbakisha mtu kwa malengo. Miongoni mwa malengo zile amana ambazo ni za watu, akamtajia wenyewe, hii ya fulani, hii ya fulani, hii ya fulani, wapelekee wenyewe amana zao kabla sijaondoka. Ali ibn Abi Talib ilikuwa ni kazi yake hiyo. Tena ni makafiri hakusema do mimi naondoka, hawa makafiri potelea mbali, sababu mali ya makafiri maadamu hakuniamini na chao nachukua. Amana. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Kwanza unasema bismillahir rahmanir rahim, au unasema kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, anakuambia hiyo moja, ndio umenielewa? Kwa hiyo soma aya kama hivyo. Na aya hii wanasema hao waliochanganya au waliosema kwamba sio madania, aya hii ni makia. Katika mwaka wa nane, kuna jambo kubwa lilitokea katika historia. Ni nani atabahatisha ni jambo gani lilitokea katika mwaka wa 8 Hijria? Mwaka wa 8 kulitokea nini katika mambo makubwa? Nani anaweza kubahatisha? Naam. Fathu Makka. Barakallahu fi. Jamil. Fathu Makka ilitokea katika mwaka wa 8. Yani Makka kufatihiwa, Mtume si alifukuzwa Makka akaenda zake Madina. Madina akakaa miaka 10. Sasa mwaka wa 8 Mtume alirudi Makka kuja kuifungua kuwa daula ya Kiislamu au kuwa mji wa imani. Sasa katika mwaka huu Mtume SAW sallam, niliwahi kuzungumza hapa Fathi Makka namna ilivyokuwa, mpaka akatangaza atakayeingia katika msikiti ameaminika. Man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakayeingia katika nyumba ya Abu Sufyan amekuwa salama. Anawaambia watu ambao si waumini, anasema sikuja kumwaga damu, Waman dakhala darahu au baitahu wa aghlaqa al-abwaba alayhi fahuwa amin, atakayeingia nyumbani kwake akajifungia milango akatulizana, amepata salama. Aliyesema maneno haya Mtume akaingia, alhamdulillah, hakukumwagwa damu, hakukuwa na vita, akaifungua Makkatul Mukarrama, akaingia katika Al-Kaaba. Hapa katika Al-Kaaba kuna kisa kirefu. Zama hizo kabla hajahama Mtume, ilikuwa inafunguliwa Al-Kaaba mara mbili kwa mwaka au mara kadhaa. Mpaka leo inakwenda katika mwendo huo, nadhani wanaifungua mfungo 6 na kabla ya Ramadhan na kabla ya Hija, au Ramadhan na Hija. Kwa hiyo inafunguliwa, wanaingia pale katika Al-Kaaba, na kuna watu mahsusi wana ufunguo wa Al-Kaaba, familia maalum ndio inabeba ile funguo ya Al-Kaaba, Bani Abdiddar, familia hiyo. Sasa ufunguo alikuwa nao bwana mmoja akiitwa Uthman ibn Abi Talha. Huyo ndo mwenye ufunguo wa Al-Kaaba katika kizazi hicho cha Bani Abdiddar, Uthman ibn Talha. Huyu bwana yeye ndo akikupa nafasi ya kuingia unaingia, akikwambia no no, hakuna yes tena. Kwa hiyo Mtume SAW sallam alikuwa anatamani kuingia ndani ya Al-Kaaba ile wakati huo. Kwa hiyo huyu bwana anasema wewe ingia, wewe ingia, wewe ingia. Mtume anakuja sasa, wewe ingia. Mtume anazuia, wewe. Mtume akamwambia Uthman, Uthmani, unaonaje siku miongoni mwa siku itakavyotokea katika umri wetu mimi na wewe, ufunguo huo uliokuwa nao wewe mkononi ukawa mkononi mwangu mimi, na mimi ndo nikawa naweza nikampa mtu yoyote nimtakaye. Uthman akamwambia hiyo siku haiwezi kuwa. Uthman ibn Talha ni kafiri na ndo mwenye ufunguo, responsibility za Al-Kaaba ziko kwake. Anamkataza Mtume kuingia katika Al-Kaaba. Mtume anamwambia ipo siku ufunguo utakuwa mkononi mwangu mimi, na mimi ndo nitaqarrir, yani nitaamua nimpe nani wa ufunguo. Anamuuliza Uthman kumuuliza Mtume, unafikiri hiyo siku itakuja hiyo? Hakuna siku kama hiyo. Na ikija siku hiyo itakuwa Makuraishi wamedhalilika kweli kweli. Mtume akamwambia bala, itakuja hiyo siku, na siku hiyo Makuraishi hawatodhalilika, bali watakuwa na izza na ushindi, watanyanyuka. Basi Mtume akaondoka zake, yule bwana hakumuingiza. Masiku yakawa yanapita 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 mpaka mwaka wangapi? Wa 8 Hijria. Mtume ameingia Maka, makafiri wote wamedhalilika wote, hakuna resistance, hakuna mukawama wa kuweza kumzuia Mtume. Mtume akaufungua mji wa Maka, akaambia haya, nipeni ufunguo. Akaitwa Uthman ibn Talha, yuko hai. Kaambia hati miftahi ya Uthman. Ikiwa kina Abu Sufyan wameufiata na ndio vigogo, wewe Uthman ibn Talha utafanya nini? Kaja amedhalilika Uthman ibn Talha, akampa ufunguo Bwana Mtume Muhammad. Mtume akafungua Al-Kaaba, akaingia yeye, Bilal ibn Rabah na Usama ibn Zaid na wengineo akaingia. Wanasemekana Mtume akasali pale ndani ya Al-Kaaba. Kuna sehemu Bilal ibn Rabah aliweka alama kwamba Mtume kasali hapa. Kwa hiyo yeye ndo aliwatambulisha watu pahala aliposimama Mtume ndani ya Al-Kaaba akasali. Ali ibn Abi Talib anamuona Mtume ufunguo ameukamata, nautaka mimi huo ya Rasulullah. Unaonaje wewe ukiwa ndo ufunguo wa Al-Kaaba umepewa wewe, nyumba ya Mungu? Kuna mtu anajenga nyumba yake tu, nasema mimi nifanye niwe caretaker, kazi yangu mimi kuiangalia tu hii nyumba namna ilivyo nzuri, alafu unawachukua watu napeleka, bwana, nyumba yangu hiyo. Kumbe sio yako, umeambiwa tu fagie fagie nini. Sasa nyumba ya Allah, kila mtu anataka awe mlinzi wake.
Mtu ambaye hajaitembelea Alkaaba hawezi kujua utukufu wake. Lakini nenda Makka siku za hija, mara nyingine unawahusudu wale askari wanaolinda pale, maana wao wameikamata hasa ile Alkaaba. Wewe kuikamata pale huwezi, kwa mawimbi ya binadamu wale. Ukitaka kuvunjwa pua, nenda ukatake kubusu Hajarul Aswad, hususan wakati wa hija au siku zile za mwezi 27 mwezi wa Ramadhani. Amwajul bashariyati tatalatam, mawimbi, unaweza ukajikuta uko juu ya vichwa vya watu, hujui umefika vipi. Na unaweza ukaenda Maka miaka 10, 20, siku za hija miaka 10 hujawahi kuligusa Hajarul Aswad. Unasema nitaenda usiku saa 8, ukifika kuna wengine kama wewe 10,000 wamesema tutaenda saa 8. Kwa hiyo kuna kazi kubwa, lakini sasa wewe ndo unafungua, unafunga, unamuingiza unayemtaka. Sharafu kubwa. Ali ibn Abi Talib kaambia Rasulullah, tupe sisi ufunguo. Maana kila kazi zilikuwa zina wenyewe. Wanyweshaji watu maji, siqaya inaitwa hii, ina watu wake. Sadana wengine wa kuivisha Alkaaba, wengine ufunguo wa Alkaaba, kila makabila fulani fulani. Wanasema tupe sisi tuwe ndo tunakamata ufunguo wa Alkaaba. Mtume baada ya hapo akatoka katika Alkaaba, kisha akaonekana anaangalia angalia, akauliza aina Uthman ibn Talha, yuko wapi Uthman ibn Talha? Uthman mwenyewe kishakuwa mnyonge, najua mfunguo tena nishapokonywa mimi, hii Alkaaba si yetu tena, sina tena kazi mimi. Mtume anauliza aina Uthman ibn Talha, akamwambia yupo. Akamwambia mwiteni. Kamuuliza Uthman, unakumbuka siku moja hapa uliniambia mimi nisiingie katika Alkaaba, nikakwambia ipo siku unaweza ukauona ufunguo mkononi mwangu, na mimi ndo nikakarir, nikaamua, nikadecide wapi nitauweka. Unakumbuka maneno hayo? Uthman akasema ndiyo nakumbuka. Basi unasemaje? Ile siku ndo leo, ufunguo nao mimi, na mimi ndo nitaamua leo nimpe nani. Mimi ndo naamua nani wa kukaa na ufunguo huu. Uthman ibn Talha akajua napewa mtu mwingine, lakini Mtume akaurudisha tena kwake. Sallu alayhi. Kaurudisha kwa nani? Uthman ibn Talha. Subhanallah. Akamwambiaje? Khudhuha, uchukueni nyinyi, si wewe tu, si wewe tu, na watoto wako na vijukuu vyako na vitukuu vyako, khalidan talidan, milele mpaka dunia itakwisha, ufunguo utakuwa kwenu nyinyi. La yanzauha minkum au la yanzauhu minkum illa dhalim, atakaye kunyang'anyeni huyo ni dhalim, atakaye kunyang'anyeni ni dhalim, uchukueni. Uthman ibn Talha alislimu baadaye, ufunguo ukachukuliwa naye, baada yeye ukawa na watoto wake mpaka leo. Si tunazungumza sasa hivi huko Maka, hawa watu walio na ufunguo ni kizazi cha hawa mpaka leo, mpaka kesho. Kwa hadithi ya Mtume, uchukueni nyinyi khalidan talidan la yanzauhu minkum illa dhalim, atakaye kunyang'anyeni ni dhalim. Hathubutu mfalme wa Saudia kuwanyang'anya hawa watu, hathubutu kwa hadithi ya Mtume, hathubutu mtu yoyote, si mfalme huu wa sasa, wafalme waliopita wote hawakuthubutu kuchukua, kwa kuwa wanajua maneno hayo. Hakuna mtu yoyote aliyekuja akawa hakim katika biladi alharamain alafu ufunguo kati ya mfukoni yeye. Na aliyekuja kama alikuwa hajui, wanachuoni wananyanyuka wanamkumbusha hadithi ya Mtume kwamba hawa watu wasinyang'anywe ufunguo kwa hadithi hii. Anarudi anawarudishia ufunguo wao.
Kwa hiyo wakati Mtume saa salam ufunguo ule anaurudisha kwa Uthman ibn Talha, ndo alisikika akisema maneno haya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni muzirudishe amana kwa wenyewe. Yaani hii ni amana yao,